Yes, bana, leo kwenye CHECHE
Tuko na mzee ambaye alikuwa anatoaga nyimbo baada ya mwezi tu kuisha, kashatoa bomu lingine na nyimbo zote zilikuwa zinafanya vizuri, lakini what is wrong with Aslay?
nawarudisha nyuma kidogo miaka ya 2000. Kulikuwa kuna kampeni fulani hivi ya kufanya Tunda acha kulialia sana kwenye manyimbo. Hiyo kampeni ilifanikiwa na tukaanza kumuona anaanza oya oya kaa ukijua stare gharama.
Tarehe gharama, ehe.
Ona eh? Tunda akaacha kulialia ovyo. Sasa this time nadhani pia ni kampeni ya kumfanya Aslay naye pia ache kulialia ovyo kwenye ngoma bana.
Aache kulialia.
Ushaelewa?
Bwana isha kwa too much, au sio?
Too much, ngoma zake zimeshazoeleka. Kwenye E-News hiyo kampeni iende leo kwenye CHECHE watu wanazungumza.
Yeah.
Wasanii kutokubadilika katika game ya Bongo Flava, tukimzungumzia labda Aslay, hili swala ni udhaifu mkubwa sana, na ndio maana naona game ya Tanzania kwa ujumla inakuwa haiwezi kwenda mbali, kwa sababu let's say labda Aslay anaimba style yake ile ile moja. Ni kitu kizuri kwa mwanzoni ku maintain ile status.
Mziki wake umeshajulikana, yani ni wa yani haubadiliki, ndo kama hivyo unavyoonekana watu kibao, yani wasanii kibao hivyo wakina, hata kama wasanii kibao wanabadilika katika nyimbo zao, sio kila ujue wasanii wengine katika nyimbo zake seme ya iti zake zote, yani kaimba tofauti, kaimba tofauti tofauti, hii nyimbo nyingine kaimba hivi, nyimbo nyingine kaimba hivi, yani tofauti. Kwa hata ukiangalia hata video zao zinakuwa nzuri.
Kwa hiyo anatakiwa afanye kitu ambacho kinaendana na maadhi ya kimataifa. So no means wanatakiwa wasanii wabadilike, wafanye mziki wa kimataifa, wajaribu vitu tofauti tofauti. Anaweza akaamua hata akachana, unajua zile. Anaweza akaamua hata akafanya trap music, unajua ndio mziki ambao una run sasa hivi. Kukomana style moja haimaanishi kwamba wewe ndio msanii mzuri, haimaanishi kwamba labda ukichange utabadilisha mashabiki. No, tunaangalia hata kuna Chris Brown. Chris Brown anaamua anachana, unajua zile.
Japo kuna baadhi wengine wanajitahidi kubadilika, lakini kuna wengine hawabadiliki. Ukija mfano kama Aslay style yake yani inaonyesha kabisa ashaanza kunini kuchokwa na style yake, yani inaonekana. Ukija kwa nani Darasa naye style yake yani zishayumba style kama hizo, yani hawabadiliki wasanii wa Tanzania. Yani kwa tubadilike kidogo, tubadilike yani vitu fulani tuoneshe kweli na sisi tuna ubunifu wa muziki, tuna ubunifu, tuna vipaji. Hasa tunavyozidi kukaa na style moja tunaonekana hatuna kitu. Inafaa tubadilike vitu fulani tuoneshe yani watu kwa washabiki zetu waone kabisa tunafanya kitu kikubwa.